Ikiwa ni kikosi cha Yanga kimeianza safari, mashabiki wa Yanga kuianza safari hii leo kuelekea kule Afrika ya Kusini, ambapo naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Hamis Mwinjuma Mwana FA aliweza kwenda kuwaaga mashabiki hao kuelekea kule Afrika ya Kusini. Mashabiki wao kidogo wameweza kupata na changamoto ya kukutana na dhuruba kali kwelikweli kuelekea huko Afrika ya Kusini, lakini sababu mpaka hivi sasa bado hazijaweza kuwekwa wazi kwa sababu zilizowapelekea msafara huo kupata changamoto wakielekea huko Afrika ya Kusini kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Siku za hivi karibuni kikosi cha Dar es Salaam African wao watajiandaa kuelekea kule Afrika wa Kusini. Hawa ni wachezaji sasa kuelekea kule Afrika ya Kusini na wako tayari kwelikweli kwenda kuzitupa karata za mchezo wa pili kombe hilo la klabu bingwa barani Afrika. Kikosi cha wachezaji Dar es Salaam Young African wao watajiandaa kuanza safari siku ya April 3 katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini mbali na hilo, huku Simba nao pia wakijiandaa siku hiyo hiyo siku ya April 3 na wao kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayeweza kuchanga karata yake vizuri, lakini taarifa ya awali inaeleza mashabiki wao wa Dar es Salaam Young African wameweza kukwama na gari huku wakianza safari kuelekea huko Afrika ya Kusini kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya